Kaongea, Tabu Mtingita kaongea, ameongea mambo mengi, faida kubwa, lakini msisahau kwenye hisa, kwenye faida mtapata wote faida, lakini kwenye anguko la hasara pia mtapata wote anguko pamoja. Hiyo tuliweke katika kichwani mwetu. Unapoingia kwenye hisa lazima ujue kwenye faida mtafaidika wote, na kwenye hasara mtakuwa wote kwenye hasara. Japo si sana, si kama kweli kila nani unaingia unaweza kupata hasara, itategemea. Lakini zuri tuangalie positivity, tusiangalie negative. Kwa hiyo kiukubwa wa Tanzania, mabibi na mabwana, tunawakaribisha. Huu ndio wakati wao sasa wakaenda kununua vipande vyao vya hisa kutoka Jatu. Na mimi mheshimiwa, niongezee la zaidi. Mimi ni muumini mzuri sana wa mziki wa kizazi kipya. Ni muumini mzuri sana wa mziki mzuri. Ni muumini mzuri sana wa kuwatazama watoto wa kike. Nilikuwa namkonyeza hapa Tabu Mtingita pale, nilikuwa namwambia umekuwa mtamu automatic. Ana mahusiano yake mapya japo anashindwa kuweka wazi. Nikamwambia umekuwa mtamu, lakini sasa unaweza ukawa mtamu zaidi ukiwa na hisa za Jatu. Unamwambia misa kidogo anakuwa anaweka. Mimi hapa leo naomba nisimame na ninyoshe mkono kuwa nimeomba niwakatie vipande vya hisa wasanii watano kutoka Konde Gang na makofi jamani. Kwa sababu mheshimiwa, kwa Tanzania kwa sasa hivi tuna lebo kubwa mbili, na sijajua kama yeye ni mfuatiliaji mzuri wa muziki mzuri, lakini tuna lebo kubwa mbili ambazo zinatija kwa jamii, zinatija kwa taifa hili, zinawachukua wasanii ambao wenye kukidhi haja za wasikilizaji. Tuna Konde Gang na tuna Kings Music ambao wanafuata mila na desturi za Watanzania. Kwa mimi hapa najitolea kutoa hisa za watu watano. Madam utanipa utaratibu, hisa za watu watano. Alafu nataka timu yako iwafate. Konde Gang nitanunua hisa za Angela, Kili Music, Kili, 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 Kili. Angela, Kili na Ibra. Alafu tena huku kwa Kings Music nitanunua ya Ketuga, Tommy Flavour na Abdukiba. Kwa hiyo hao watu nimeongea mbele ya kipaza hapa, wafuateni, wapeni fomu wajaze, kama picha waweke, nitazilipa mimi. Hii ndio maana halisi ya DC. Unapokuwa DC wa Insta lazima uwe kiongozi. Unapokuwa kiongozi kwenye mambo mazuri, basi unakuwa mfano wa kuigwa. Na unapokuwa mfano wa kuiga ndio sehemu pekee ya kuleta mafanikio katika taifa hili. Tumekwama siku nyingi, tumekwama mara nyingi sana, tumepitia matatizo mengi, tumekuwa tukilalamikia serikali kwa kiasi kikubwa, lakini sasa serikali inaonyesha vitendo. Hiki mnachokifanya nyinyi ndio watu tulikuwa tunakimisi. Mimi ni mtembeaji wa nchi nyingi sana. Unapokuwa DC unatembea nchi nyingi za jirani. Tumeona wenzetu. Nimefika Burundi mimi. Nimefika Burundi, nimekaa sehemu moja inaitwa Kazuramimba, nikaenda Uganda. Burundi nimeenda sehemu inaitwa Buyenzi. Alafu nikaenda Uganda pale pale Kampala, Uganda wenyewe. Lakini baadaye nikaja kugundua kwa wenzetu wanapiga hatua kwa sababu moja, sio Kiingereza. Wanapiga hatua kwa sababu ya makampuni kama haya yanayokuja pale kuwasaidia watu kuwanyambulia hivi vitu. Kwa sababu zamani ukipita kwenye mablogs manini unakuta inapozungumzwa hii hisa unaona kama kitu likubwa hivi ambao unaliogopa, lakini watu kama nyinyi mvokuja Jatu mnainyambua inakuwa kwa lugha nyepesi. Mmekuja na slogan wanasema buku tano inatosha. Automatic. Nikiangalia hapa watu wote mnaweza mkamiliki buku tano. Uongo kweli? Tukifunga mlango pale hatoki mtu bila kuwa na kipande cha hisa ya buku tano. Tutashindwa? Waandishi nauliza, tutashindwa? Hamshindwi. Hata nyinyi mnaweza mkaanzisha mafanikio ni kupitia sehemu ndogo tu, na nitakwamba madam simama mlangoni na fomu zako. Hawa hawashindi kutoa elfu tano tano. Hawashindi. Hatuwalazimishi, lakini kwenye mafanikio waambie mwenzao uzuri wa mimi sio mchoyo. Wapo watu wakiona fursa wanawabania watu wenzao. Mimi si mchoyo. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa mimi nina hakika wote wanapenda mafanikio. Dada ataandaa utaratibu wake pale, kila mmoja mpeni fomu, ana uwezo wa kununua hisa za buku tano tu. Sawa wazee wenzangu? Mimi niishie hapo, niseme tu Jatu mmekuja wakati sahihi kwa Watanzania. Jatu mmekuja kipindi ambacho Tanzania inahitaji vitu kama hivi ili tuweze kupiga hatua. Asanteni sana.
Sasa hivi
Salama.
Nimetoshea eh? Au nimepwaya hapo? Kwanza nashukuru uongozi wa Jatu kwa kuniamini na mabalozi wenzangu kwamba tunaweza tukaipeleka buku tano inatosha sehemu sahihi. Vitu vingi vimeelezwa hapa kuhusiana na hisa, na mimi pia leo nimeelewa vile vile, kwa sababu mimi nilikuwa najua hisa mtu tu, nilikuwa sijui kuhusiana na hisa ya swala la kuwekeza, kununua hisa na umiliki na nini, unaona eh? Mimi nilikuwa namjua Isa Rashidi. Kwa hiyo leo nimejua hisa, kumbe kuna hisa alafu kuna hisa ya. Lakini watu wanatakiwa wajue Jatu ni nini, kwa sababu wanasikia Jatu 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 Jatu, lakini hawajajua Jatu ni nini. Jatu ni kampuni inayojishughulisha na viwanda, kilimo na masoko, na kwa kirefu maana yake ni jenga afya, tokomeza umaskini. Hiyo ndiyo Jatu. Kwa nini unatakiwa ununue hisa? Ni kwa sababu Jatu inamjali kila Mtanzania, na si Tanzania tu, maana yake hii ni world wide. Nimepatia nini Kiingereza?
Uko vizuri,
Niko sawa eh? Sawa.
haujakosea chochote.
Sawa, nataka uhakika. Yeah, kwa hiyo iko world wide, nalirudia tena kama nimelipatia. Na nirekebishe kidogo, balozi mwenzangu hapa alisema unapotoa 5,000 unapata hisa 10,000. Aliteleza kidogo, kuna zile zinaitwa human errors. Human errors, eh? Human errors, eh? Unapata hisa 10 kwa shilingi 5,000. Hii ndio maana ya 5,000, buku tano inatosha. Kwa kusema hayo ni waombe wa Tanzania watupokee vizuri. Tunaingia mitaani kwa ajili ya kampeni yetu ya buku tano inatosha, wasituone kero, kwa sababu hili ni jambo la kimaendeleo. Kila mtu anapaswa kulifahamu, kuhamasishwa kuingia kwa ajili ya faida yake yeye. Wataalamu wa takwimu wanasema kwamba 75% ya uchumi wa nchi yetu ya Tanzania unatokana na kilimo. Au sijui Forbes au sijui nani au Forbes nao kwa kuchinja chinja watu. Hiyo ya Forbes hiyo. Eh? 75% ya uchumi wa Tanzania inategemeana na kilimo. Kwa hiyo unaona ni kwa nini tunatakiwa tuingie mitaani kwa ajili ya kuhamasisha watu. Pato la taifa linategemea sana kilimo. Ndio maana tunatakiwa tutawanyike sisi kama mabalozi kufikisha huu ujumbe. Asanteni sana. Hapo unapita hapo, unatoshea?
Hapa natoshea.
Kumbe inategemea umesimama na nani.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Kazi endelee.
Pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kusimama hapa na kwa kunipa kibali muda huu, na waandishi wote wa habari na kiongozi wangu hapa, mkurugenzi wangu wa Jatu, mimi nikiwa kama balozi wa Jatu na mabalozi wenzangu wote hapa wa Jatu, nasema kwamba buku tano inatosha. Hivyo mimi nasema kama Pierre Konki Fire, sina zaidi kwa sababu wenzangu tayari washaongea, maki na mimi ninayo hayo hayo. Kazi iendelee. It's okay. Jatu itabaki kileleni.
Tabaki kuwa juu.
Asante sana.